Katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako, mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6. Njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Natosha. Haleluya. Haleluya. Hasara ya kuchukua. Pokea kwa moyo wako wote. Yesu hakuweza kufanya kazi kabisa. Na si neno lingine, walisema tu huyu ni mwana wa Yusufu wa Nazareti, huyu huyu. Watu wake wako hapa. Ili upokee kitu lazima ubadilike. Haleluya. Ubadilike. Utoke katika hali ya kawaida na mtazamo ya kawaida, uingie katika mitazamo ya kiroho. Haleluya. Umtambue mtu kiroho kuliko kumtambua mtu kimwili. Tuko pamoja? Uelewe maana ya mtumishi wa Mungu ni kitu gani? Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni cheo cha kimungu, sio cha kibinadamu. Haleluya. Ukichanganya cheo cha kibinadamu na cheo cha kimungu, basi utakuwa umekoseka. Unaweza ukakaa hapa muda mrefu pasipo kuona ishara za Mungu. Lakini utakapoelewa cheo cha kimungu kilicho juu ya mtu wa Mungu, basi unaweza ukakitambua na kukiamini, na wewe utapokea miujiza na ishara zako kama Mungu alivyoagiza. Kwa kuwa Mungu ameagiza, uwepo wangu tu watosha kuwapa watu miujiza na ishara, kwa sababu kuwepo kwangu ni kuwepo kwa Mungu hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kama Mungu hawezi kufanya neno lolote ila kupitia Mmanda hapa. Tuko pamoja? Kwa sababu anasema hakika. Sasa neno la hakika maana yake ni kweli kwamba Mungu hataweza kufanya kitu chochote hapo isipokuwa kupitia mtumishi wake Mmanda. Haleluya. Hata kama wewe ni muombaji hatari, Mungu hataweza kufanya neno lolote isipokuwa kupitia kwa Mmanda, mtumishi aliyesimamishwa mbele yako. Hata kama muombaji wa hatari, kama utajua kutumia hiyo title ya mtu wa Mungu hapa, hautaweza kuona kitu kikitokea katika maisha yako. Kwa hiyo kuwa waombaji wazuri si neno, lakini unapita wapi ili Mungu apate kufanya. Tazama maombi ya umoja yalivyofanya kazi kubwa. Haleluya. Mvua ilikuwa ikinyesha hapo Ngusero, inanyesha hapo Pekas, inanyesha hapo Tengeru, inanyesha hapo Ngaramtoni, lakini hapa haifiki, kwa sababu Mungu anaheshimu maombi kupitia mtumishi wake kwa jina la Bwana. Haleluya. Tuko pamoja? Lakini jana tu tuliposema amen, mvua iliyoshuka hapa kila mmoja alijua Mungu alikuwa hapa. Haleluya. Tuko pamoja? Mungu anaheshimu maombi kupitia mtumishi wake.
Kwa sababu kusudi tulilokuwa nalo ni la umoja, na umoja huu ni pamoja na mtumishi wa Mungu. Mungu anaheshimu, ataheshimu nyumbani kwako, ataheshimu kazini kwako, ataheshimu kwenye kanisa lako, ataheshimu kwenye huduma yako, ataheshimu popote utakapokuwa, kwa sababu umetia heshima kwa mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mimi nakuomba sana usije ukawa kama Wanazareti. Wanazareti walishindwa kupambanua kimungu na kibinadamu. Tuko pamoja? Wangelizitafsiri zile kazi, halafu wakaacha kutafsiri hayo mambo ya mwilini, wakayaacha ya mwilini, wakayaacha yawe kama yalivyo, lakini waangalie zile kazi walizozisikia kwamba Yesu alifanya kule pa Kapernaumu, akafanya na kule Dekapoli. Yuko hapa, tunajua kwa sababu amekuja naye ni Mungu, atazifanya hapa kwa jina la Yesu. Wangeziona hizo kazi zikiwa zinatokea. Haleluya. Mimi nakuomba sana, Mungu akujalie kuondoa mambo ya kibinadamu ulionayo. Uache kuwaza kibinadamu. Huyu tunamjua, kwake ni pale, mkewe ni yule, watoto wake ni wale. Achana na hiyo, haitakuletea chochote. Ondoa taito hizo, weka taito ya Mungu juu. Mungu alipenda.